Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa nchini JKT Meja Jenerali Rajab Mabele amewataka vijana ambao wamemaliza mafunzo ya jeshi hilo kupeleka ujumbe kwa vijana ambao wapo mtaani wenye dhana ya kuwa mafunzo yanayotolewa na jeshi hilo kuwa ni mateso. Akizungumza katika hafla ya kufunga mafunzo hayo kwa vijana 1176, mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Rajab Mabele, mtendaji mkuu wa Shirika la Uzalishaji Mali SUMA JKT Brigedia Jenerali Absolomon Shausi amesema kuwa ni wajibu wa vijana hao waliohitimu mafunzo hayo kuwathibitishia vijana wenzao kwa vitendo kuwa ndani ya jeshi hilo kuna malezi bora.
Lakini pamoja na hayo, kwa muda wa majuma 12 vijana hao wameonyesha kuelewa vema waliokuwa wanafundishwa, na Jeshi la Kujenga Taifa linalo matumaini makubwa kabisa kwamba wataenda kuliwakilisha Jeshi la Kujenga Taifa na watatumia haya mafunzo walioyapata wakijitofautisha na vijana wengine ambao hawakuweza kabisa kupata. Hivyo mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa anawataka vijana hawa ambao wamethibitisha kufaulu mafunzo ya awali ya kijeshi wapeleke ujumbe kwa vijana wenzao na wawaondolee fikra potofu za kwamba mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa au wanapoingia katika kambi za Jeshi la Kujenga Taifa kuna mateso. Mnao wajibu vijana kuwathibitishia kwamba ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa kuna malezi, na hayo malezi yanaonekana kwenu nyinyi.
Naye kamanda wa kikosi 843 KJ Nachingwea Nyalalu Malechela alisema kuwa kwa muda wa miezi mitatu walikuwepo katika kikosi hiko, vijana hao wameweza kuonyesha kuelewa vyema waliokuwa wanafundishwa, watayatumia vyema mafunzo waliopatiwa wakiwa kikosini hapo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa ambao utafunga mafunzo yao hivi punde wamejifunza mambo mbalimbali wakiwa hapa kikosini. Mambo haya ni pamoja na silaha ndogo ndogo, mafunzo ya kwata za kijeshi, mafunzo ya huduma ya kwanza, utimamu wa mwili, uzalishaji mali, sheria za kijeshi, uraia, nidhamu na utii, uvumilivu, mbinu za kivita, sheria za kijeshi, uokoaji katika majanga, utunzaji wa mazingira. Wamejifunza pia kuhusu gonjwa la ukimwi. Wamepata mafunzo pia ya ujanja wa porini na usomaji wa ramani.
Akifunga mafunzo hayo, mkuu wa mkoa wa Lindi Bi Zainab Telack aliwataka vijana hao kuyatumia mafunzo waliyopatiwa wakiwa kikosini hapo katika uzalishaji mali pamoja na kuwa mabalozi kwa vijana wengine kwenye masuala ya madawa ya kulevya, kulinda amani ya nchi pamoja na kuwa wazalendo kwa nchi yao.
Inakuwa chachu ya kuelimisha wengine waachane na mambo ya kujiingiza kwenye madawa ya kulevya, wakati tukitambua kwamba kundi kubwa linalojiingiza kwenye madawa ni vijana. Kwa hiyo hawa 1176 tayari nina uhakika tumewakomboa. Lakini kwa sababu mmefundishwa kufanya kazi na ninyi mmekiri, mmelima ufuta, mmeangalia korosho na mazao mengine, nina uhakika sasa mnakwenda kuwa kundi kubwa ambalo litazalisha kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi yetu, lakini uchumi wa maeneo ambayo mtakuwa na uchumi wa familia. Niwaombe, najua mnakwenda kudahiliwa kwa ajili ya kujiunga na elimu ya juu, lakini kuwa mwanachuo wa elimu ya juu hakukuzuii wewe kuendelea na shughuli zako za kilimo. Niwaombe sana, Changamkieni hiyo fursa, mlango umefunguliwa.
Mkuu wa wilaya ya Nachingwea Hashim Komba akigongelea msumari suala la uzalishaji mali kwa kutoa ofa ya mashamba ya ufuta kwa wahitimu hao.
Mamlaka zetu za serikali za mitaa na hasa halmashauri yetu, kipindi hiki tumekuja na mkakati maalum wa kuongeza uzalishaji wa zao la ufuta. Na hapa kwenye mafunzo yenu mmesema mmefundishwa kuzalisha ufuta. Tumekuja na mpango maalum. Tumetenga ekari 1000 kwenye vijiji 10, kila kijiji kimetenga ekari 100. Utakapokuja kulima tunakupatia ekari 2 bure, tunakupatia mbegu ya ufuta ya kutosha ekari 2 bure, tunakupatia wataalamu wa kilimo ambao watakusaidia kukupa ushauri bure, tunakupatia na dawa ya kuua magugu bure. Kazi yako wewe ni moja tu, kusimamia lile shamba, kuliendesha, kuvuna, kupata fedha, kujenga maendeleo yako binafsi na taifa hili kwa ujumla. Tuwakaribishe Nachingwea. Lakini mbili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuja na kampeni ya kuchochea madini. Niwaambie Nachingwea tunayo madini. Tuna dhahabu ipo ya kutosha. Tuna nickel ipo ya kutosha. Tuna graphite ipo ya kutosha. Mkienda msiende moja kwa moja, rudini Nachingwea, mazuri yako ndani ya wilaya yetu ya Nachingwea.
Kutoka Lindi, Hadija Omari.